Chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA kimepinga punguzo la posho lililofikiwa na kamati ya kudumu ya kusimamia usafiri barabarani ambazo zimepunguzwa toka mapendekezo yao ya dola 75 kwa siku wanaposafiri nje ya nchi hadi dola 15. Aidha, chama hicho kimedhamiria kumuomba waziri mkuu akutane nao Jumapili ijayo Januari 16 ili kujadili changamoto zinazowakabili baada ya kuonyesha wazi kutoridhishwa na maamuzi ya kamati hiyo wanayodai haikujibu hoja bali kuja na makubaliano mapya. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Kwa kauli moja, madereva tunazungumza kwamba hatukubaliani na makubaliano haya na tunahitaji kukutana na waziri mkuu kwa lengo la kumfikishia haya yaliyofikiwa na kumwambia kwa kauli moja sisi hatukubaliani nayo na tunamuomba tukutane naye si kufikia siku ya Jumapili ijayo, siku kama ya leo, tukutane naye mahala popote atakapotaka tukutane naye. Sisi tuko tayari kwa ajili.
Na iwapo mahitaji yao hayatashughulikiwa, wamesema watafuata taratibu za kisheria.
Inayofuata ni kupeleka mgogoro kwenye tume ya usuluhishi. Baada ya hapo, mna haki ya kupeleka mgogoro mahakamani, na baada ya hapo mnaruhusiwa kutangaza muda wa kugoma kisheria.
Aidha, madereva hao wamemtaka mkuu wa mkoa wa Pwani kutimiza ahadi yake ya kuweka wazi hatua za kisheria zilizochukuliwa dhidi ya mtuhumiwa wa mauaji Hussein Jeta aliyemuua dereva mwenzao, kwa kuwa inadaiwa kwamba yuko huru.
Ni lini mtatufuatilia Hussein Jeta mkahakikisha na sisi tukajiridhisha kama Jeta ameshtakiwa?
Tutakwenda kumwambia mkuu wa mkoa, wafanyakazi madereva wanataka kuona ahadi yake aliyoiandika na watu waone kupitia vyombo vya habari. Kinyume na hapo, madereva atafunga pale pale kwake. Sasa jamani,
Viwango hivyo vimeshuka toka dola 75 hadi 25 kwa madereva wanaoendesha malori yenye tenki na dola 15 kwa wanaoendesha malori yenye kontena. Na kamati iliyofikia makubaliano hayo ni ile iliyoundwa na Waziri Mkuu aliyepita Mizengo Pinda ili kukabili changamoto za usafiri. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.